Hayati Mzee Jomo Kenyatta katika hotuba zake alipenda kuwaita wapinzani wake vinyangarika. Licha ya kwamba uongozi wake huo ulikuwa chini ya katiba kongwe, neno kinyangarika halikuchukuliwa kama matusi yenye ukali wowote. Kuna wakati hayati Daniel Toroitich Arap Moi alikasirishwa na wapinzani wake, wengine wakimlaumu kwa kutaka kusalia mamlakani zaidi ya ilivyotarajiwa. Moi alipinga madai hayo kwa hasira, akasema angetangaza kuitisha uchaguzi siku yoyote. Katika hiyo hasira hakutusi mtu. Hayati Emilio Mwai Kibaki naye hakukosa namna ya kuwajibu wapinzani na Wakenya hasa waliokuwa wazembe. Maneno kama vile binadamu ya mavi ya kuku, we bure, you are useless, alipenda kuyatumia sana alipolenga kuwajibu Wakenya wazembe na wapinzani wake. Haya matusi ya Kibaki hayakuwa makali kwa Wakenya. Wakenya badala ya kukasirishwa nayo, wao walicheka na kumfurahia rais wao akiwavunja mbavu. Mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa na tofauti zake na hayati Raila Odinga. Waliitana majina na hayo majina hayakuwauma. Walitokea kuwa marafiki siku zao za mwisho. Kwao hiyo ilikuwa siasa wala haikuwa chuki. Leo hii tuko chini ya mamlaka ya Rais William Ruto. Kwake wapinzani hawataki kumpa amani. Wameapa kumchokoza, kumchokora na kumfanya aongee kwa hasira. Wametambua ana mapungufu pindi anapokasirishwa. Hili upinzani wamefaulu. Wamemfanya rais akawajibu kwa hasira, akatoa matamshi ambayo hayajapokelewa vema na baadhi ya Wakenya. Na rais kuonekana amefungwa bao, akawanyoshea kidole cha lawama wapinzani hao akisema wao ndo walianzisha matusi. Tofauti ya matusi ya Kibaki na Ruto ni toni. Toni ya matusi ya Kibaki ilikuwa yenye ucheshi mwingi, yalikuwa matusi ya kukejeli kwa utani, na badala ya walengwa kukasirika walicheka wakafurahia. Toni ya matusi ya Rais Ruto ina hasira, ina ukali na inaashiria uwezekano wa kulipiza kisasi. Matokeo tumeshaanza kuyaona. Wanasiasa wameanza kuitana mashetani. Mfano ni Rebecca Tonkei katika ziara ya Rais William Ruto alipokuwa kaunti ya Narok. Sauti ya Kipenga inasema hivi: hasira kwa mwanadamu ni jambo la kawaida. Kama kiongozi wa nchi ambaye ni ishara ya muunganiko, zipo sifa ambazo lazima Rais Ruto awe nazo. Sifa hizi zinagharimu sana: kustahimili matusi kutoka kwa upinzani, kuwa na hekima ya kuwajibu wapinzani wake na kuleta heshima kwa afisi yake ni mambo ya kuzingatiwa. Sauti ya Kipenga inasema kwamba afisi ya rais huchukuliwa kuwa na heshima ya kipekee. Yeye huchukua nafasi ya baba wa taifa na wote huwa kama watoto wake. Basi ni vema kupima maneno, ni vema kujua palipo na mitego na kujua namna ya kutegua na kukwepa mitego hiyo. Tumepuliza kipenga. Mimi ni Nelson Songa.